Mzee Kayoka, leo hii Simba inacheza dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao Watanzania wote wapenda michezo watauangazia mchezo huo kujua nani anamaliza vizuri mwaka huu, ni Simba ama Singida Black Stars. Na ni mechi ngumu kwa sababu kama endapo Simba leo atashinda, manake anaenda kumaliza mwaka bado yuko kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, na kesho watani zao Young Africans watajitupa na wenyewe. Lakini kikubwa tuangalie leo mchezo wa leo unauonaje na nani anakwenda kuchukua alama tatu katika mchezo huu mgumu kabisa kati ya Simba dhidi ya Singida Black Stars?
Sasa mchezo wa leo kweli ni mgumu, lakini Simba imejizatiti kuhakikisha mchezo huu wa leo inashinda. Na vile vile tambua, Simba inatambua kwamba inacheza na Singida, lakini sio Singida, nyuma yake kuna timu nyingine inacheza nayo. Kwa hiyo mchezo wa leo Simba kwa vyovyote vile, kama kawaida yao, msemo wetu unasema do or die, leo lazima kwa iwe jua iwe mvua, Singida anapasuka.
Singida?
Anapasuka.
Mbona unajiamini sana Mzee Kayoka kusema Singida leo anapasuka?
Kwa sababu nataka nikwambie hivi, endapo Simba akishinda mchezo wa leo, mwanga wa ubingwa unaonekana. Nataka kukwambia hivi. Kwa sababu gani? Tukishinda mchezo wa leo, mwanga wa ubingwa unaonekana. Tukipoteza mchezo wa leo, inakuwa matumaini yanaanza kushuka. Lakini hiyo ndio nataka nikwambie kwamba mchezo wa leo do or die, lazima iwe mvua iwe jua, Simba anataka ushindi na lazima tutapata ushindi.
Kwa hiyo Singida leo atatoa.
Atake asitake atatoa. Nachokwambia hivi leo, Singida atake asitake atatoa. Na tunajua kuna wengine wametia miguu, lakini Singida atatoa.
Kibu Denis ameungana na timu. Tunaweza tukamwona leo Kibu Denis Prosper pamoja na Elie Mpanzu wakianza pamoja. Unaonaje combination hii ya Elie Mpanzu pamoja na Kibu Denis ikianza leo dhidi ya Singida Black Stars?
Ndio maana nimekwambia Singida atake asitake atatoa. Hivi kwa mfano wewe, Mpanzu yuko pale, Kibu Denis hapa, Mutale yuko pale, nani yeye ni nani asipasuke? Lazima anapasuka mtu. Na nataka nikwambie hivi, Simba imeondoka hapa, Watanzania na wana Simba wote tunajua kwamba ugumu, mchezo ni mgumu, lakini kwa taarifa yako nataka nikwambie ndugu mwandishi, ikiwezekana kesho kutwa, nataka uniulize kesho kutwa, sio kesho, baada ya Yanga. Najua Yanga wako ulaini, lakini nataka nikwambie leo Singida atake asitake atatoa, iwe jua iwe mvua, sisi tunampasua.
Kwa nini Mzee Kayoka unajiamini kusema Singida atake asitake, inyeshe mvua iwake jua, do or die, maneno mengi unasema Singida lazima atoe? Kiburi kinachitoa wapi?
Sisi kiburi nakitoa kwamba ninacheza sasa hivi pale mbele pamekamilika. Hivi nakuuliza swali, akukose Ateba, akukose Mpanzu, Kibu Denis ndio huyu. Hebu naniambia wewe, hapo utakataa kwamba wasitoe? Nataka nikwambie hivi, sisi tumejizatiti nje ndani, tunajua fitina za nje ndani, tumeshajipanga. Yani tumejipanga, ukitia mguu unaungua. Mechi ya leo atakayetia mguu akiweka kifua, sisi tuna mchana.
Afisa habari wa Singida Black Stars umemsikia?
Huyu Masanza yeye, unajua nimekuambia hivi, debe tupu aliachi kutika. Yaani hizi ni kelele tu za debe. Debe likiwa tupu lazima lipige kelele. Masanza yeye analipwa kwa sababu ya kusema. Lakini mimi nataka nikwambie hivi, Simba tumejipanga. Kujipanga, mechi hii tunaichukulia muhimu mkubwa kama vile tunavyoenda kucheza mechi za kimataifa. Yaani ukae ukijua kwamba katika mechi sisi itatupa mwongozo kama Simba ni mechi ya leo. Tukimfunga Singida sisi tunaondoka. Huyu Masanza anaongea kwa sababu analipwa kwa sababu ya mdomo wake. Umeelewa? Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, Simba mechi hii inacheza vyovyote iwevyo, ndani nje. Tunajua ugumu wa mchezo huu kwa sababu wapinzani wetu wengine wanaotufuata sisi pale nyuma wanautaka na wanaombea na wameshiriki katika kutuzoofisha ili sisi tufungwe, wao waje kukaa kileleni. Lakini nataka nikwambie hivi, pale anayetia mguu sisi tunamkanga. Yaani leo Simba nikwambie hivi kwamba yeyote atakayeweka mguu sisi tunatia shoka. Ukitia mti sisi tunaleta msumeno wa umeme. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie kwamba leo do or die, msemo huu leo utakamilika pale uwanja wa CCM Liti.
Ndio kuniambia ndio maana ya ubaya ubwela mnaenda kuonesha leo.
Neno hili unajua nyinyi mnalichukulia ubaya ubwela, mnauona kwamba kitu cha ni ubaya, unaingia taratibu. Kuna sehemu utaingia taratibu na sehemu nyingine utaingia kwa uchungu.
Kwa hiyo nataka nikwambie SINGIDA wamekuja pale, lakini SINGIDA wale sisi tunajua wamekuja wana mzigo mwingine, wana watu wanaowasupport nyuma, lakini sisi tunakaanga SINGIDA na hao walioko nyuma yao. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, pale piga ua, tunataka pointi 3 kwa SINGIDA.
Hao walioko nyuma nao wataja kwamba kuna wengine wanatia mguu wanataka kuisupport SINGIDA, ni akina nani hao? Unashinda kuwataja?
Si nashindwa vipi? Nataka nikwambie sisi watani zetu wa Yanga anaitaka ile mechi na wao ndio wanasupport. Mechi iliyopita si walitia 50 pale, zile 50 zimeyeyuka. Unaelewa, JKT waliahidiwa 50 pale, lakini zile 50 sisi tukaziyeyusha. Unajua sasa hivi wewe ukileta pale ukitia figisu, sisi tushajua. UBAYA UBWELA unatangulia, ukisha kutangulia UBAYA UBWELA unapigwa sindano ya ganzi ya UBAYA UBWELA. Maana unajua sindano ya ganzi ya UBAYA UBWELA utanyong'onyea mwenyewe bila kujiuliza.
Nyinyi mlicheza na JKT Tanzania mkapata goli moja, tena goli lenyewe la penati kwa mbinde sana, lakini wenzenu Azam jana wameibuka na ushindi wa jumla ya magoli 3-1 dhidi ya JKT Tanzania. Kusema Azam FC ni timu bora kuliko Simba.
Sio timu bora. Nisikilize nikueleze kitu kimoja. Mpira inategemea wewe wachezaji wameamka vipi. Pengine Azam wanaweza kuwa washapata, sisi tushawavunja vunja wale, tushawachosha wao, wamekuja wanajiokotea embe lililoanguka lenyewe. Ujue nikwambie hivi, JKT alitumia nguvu kubwa sana kwetu sisi Simba. Na sisi tulicheza kwa malengo. Na nataka nikwambie hivi, Fadlu Davids ni kocha ambaye ana kiwango kikubwa sana. Tulivyompima yule JKT, tulivyoona kwamba aisha kaa kwenye line, na ndio maana Fadlu Davids alipunguza wachezaji, baadhi ya wachezaji wengine tulilaumu. Kama unajua nilishakwambia siku za nyuma kwamba alipunguza, alikuwa na malengo. Malengo ni kwamba mchezo huu wa SINGIDA ndio leo utaona vile vifaa. Yule unamsikia Mpanzu, sasa shughuli ya Mpanzu utaishuhudia leo. Leo ndio utajua kiwango cha Mpanzu kiko vipi.
Kuniambia kwamba leo Elie Mpanzu anaenda kuonesha ukubwa wake.
Nataka nikwambie, sikufichi, nataka nikwambie hivi, Mpanzu alikuwa hajacheza mechi, yani hajaonyesha ufundi wake. Kwa hiyo ufundi wa Mpanzu, tulia leo mechi ya SINGIDA ndio utajua Mpanzu ni nani na yuko vipi.
Mzee Kayoka, mimi napata wasiwasi na maneno yako unayozungumza. Lakini tumeona Simba mechi ya JKT Tanzania mlikuwa mnacheza sawa, lakini kushinda magoli kimekuwa kizungumkuti, kimekuwa kitendawili.
Sikiliza, nimekwambia mechi zilikuwa ngumu za karibu mbili. Unaelewa? Sisi tunaichukulia mechi ya muhimu zaidi ni ya leo. Tulivyoona wale wachezaji wa JKT kwamba wana pale tunapata point 3. Tulichoangalia point 3 tayari tunauamini, tulikuwa tunaamini tunachukua, na ndio maana tulipunguza speed. Unajua pale katika tulivyoona ugumu mwanzo, tulikuja na ugumu na hali kubwa. Tulivyoona tu kwamba hai mechi haihitaji wachezaji wa nguvu, kutumia nguvu kubwa kwa wachezaji, ndio maana tulipumzisha kina Mpanzu na wengine wakapumua kwa ajili ya mechi ya leo. Yaani mechi ya leo ni muhimu kuliko hata ile mechi iliyopita. Na Fadlu Davids, nataka nikwambie yule ana kichwa, kile kichwa ujue. Hawavumi lakini hawavumi lakini yumo. Fadlu Davids ana mbinu za ajabu ajabu, huwezi kujua. Na Fadlu Davids anaingia na mbinu kutokana na mpinzani alivyo. Kwa hiyo nataka nikwambie JKT sisi tulikwenda kwa malengo tu ya kupata pointi 3, sio magoli mengi. Sasa wewe subiri leo jioni utashuhudia nini sisi tunachokitaka msimu huu. Msimu huu sisi hatutaki maneno mengi, tunataka UBAYA UBWELA, ubaya umerudi. Maana ubaya umerudi, unaingia unataka wewe, unataka utatoa, hutaki utatoa. Umenielewa? Ndio maana
Kwa hiyo tutegemee Simba anaibuka na magoli mangapi leo?
sisi tunachotaka pointi 3, iwe 2 iwe 1, lakini sisi tunataka nikwambie hivi pale, sisi tunataka pointi 3. Na kwa kuwa tunataka pointi 3 tumeingia info, wazungu wanasema yani wote wote, sisi tumeingia wote wote SINGIDA na pale. Najua wapo wengine watatia miguu yao, watatia nini, watafanya nini, lakini sisi tunaunguza aliyoko mbele. Unajua kuna kifaa kimoja cha kivita kinapiga mbele na nyuma. Sasa ndio sisi sasa hivi tunafunga ndani ya uwanja na wale ambao wanaoleta figisu figisu nje ya uwanja, sisi tunakula nao. Kwa hiyo ndio hicho.
Kwa hiyo ukiangalia Simba kwenye eneo la ushambuliaji unatamani nani angeanza na nani ambaye angesubiri kwanza nje, lakini usimsahau Jean Charles Ahoua kwenye uzungumzaji wako huo, maana anaonekana mchezaji anaipatia Simba unafuu zaidi anapokuwa uwanjani.
Nisikilize kitu kimoja. Mimi kwa kukupangia, unajua nataka, ndio maana nimekueleza kichwa kimoja kile Fadlu Davids. Ile ni kichwa, kuna madini mle. Fadlu Davids anaangalia mchezo. Unajua SINGIDA yeye anaweza kukupangia riski ambayo wewe itegemei na ndio itakayomwadhibu SINGIDA. Kwa hiyo mimi Fadlu Davids namkubali na mipango yake mimi najua. Fadlu Davids anaangalia, anaweza kaangalia dakika 15 alafu nyinyi mkalalamika sana, lakini yeye anachoangalia ni pointi 3. Kwa hiyo Fadlu Davids Yeye atakavyoona kwamba Singida, na anaijua Singida ilivyo, na anajua Fadlu Davids anajua anacheza na Singida, na anajua kabisa na kuna timu nyingine zinatia mguu. Kwa hiyo pale mimi nakuhakikishia sisi tunachukua pointi 3. Pointi 3 pale kwa Singida tunachukua leo.
Hujanijibu swali langu, natamani nani aanze, lakini usimsahau Jean Charles Ahoua kwenye kikosi chako.
Mimi kwa mfano kwa pale mbele nimekwambia hivi, Kibu Dennis pale, Mpanzu yuko hapa, Ateba kule. Huku nyuma najua Shamaloni anajua mwenyewe, Fadlu Davids anajua nani na nani watu. Huyo unakwambia Ahoua ile pale ni mashine nyingine. Unajua Ahoua ni mtu ambaye anatumia akili ambazo we unaposema hapana yeye ndio. Kwenye ndio yeye anaweka hapana. Kwa hiyo siwezi kusema sana, mengine namwachia, yule ni binadamu. Lakini na imani leo Simba tunaibuka na pointi 3.
Kuna watu wanamfananisha Jean Charles Ahoua na Clatous Chota Chama hivi sasa. Nani yuko bora? Nani yuko vizuri kuliko mwenzie?
Nisikilize, unajua mpira watu wanauchukulia easy easy sana. Unajua Charles Ahoua hajaonyesha ni hajafikia hata 5% ya ufundi wake. Unanielewa? Kwa hiyo bado kuna vitu na Fadlu Davids bado anataka Charles Ahoua aonyeshe vitu vyake, lakini hata 5% hajafika. Unajua yule kule alikotoka ana vitu vingi sana. Chama ni siwezi kumkosea adabu. Chama ni mtaalamu. Unajua Chama hana nguvu, lakini Chama anatumia akili sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, Ahoua bado hajaonyesha vitu vyake. Kwa hiyo siwezi kukupa kwamba nani na nani yule pale, kwa sababu Ahoua mimi hajanipa ile. Najua alikotoka yuko alikuwa bora, lakini pale bado. Na nataka nikueleze kitu kimoja, ubora wa mchezaji inategemea anacheza na nani. Unanielewa? Kwa hiyo Ahoua anaweza akawa bora zaidi ya Chama, lakini siwezi kusema kwamba ameshanionyesha mimi kwamba nikamlinganisha na Chama. Unajua ni tukiondoa unafiki na vitu vingine, Chama ni ana kitu kichwani.
Chama bado ni mzuri.
Chama kwa madini kichwani, japo umri wake sasa unamkimbia, lakini Chama ana madini kichwani.
Unaonaje kiwango cha Valentine Nouma na Mohamed Hussein? Nani leo unatamani angeanza kwenye 11, first 11 ya kocha Davis Fadlu dhidi ya Singida Black Stars?
Unajua Mohamed Hussein Shabalala yule mtoto yule mtu mzima yule ana, unajua sasa hivi kwa mechi kama hii Shabalala muhimu sana. Unanielewa? Kwa sababu nikwambie nini, pale kuna vitu vingi. Shabalala anatumia uzoefu, anatumia utaalamu, na Shabalala ameshakutana na vyuma vya karibu vya kidunia, maana niseme vya Afrika. Amekutana na mafundi, maforward wafundi na viungo wa hatari sana, lakini Shabalala kuna wengine amewatuliza. Kwa hiyo kwa kifupi nataka nikwambie Shabalala natamani
Anze Shabalala.
aanze Shabalala, kwa sababu mechi ya leo haitaki masiara.
Pale katikati kuna Yusuf Kagoma, kuna Fernandez Mavambo, kuna Fabrice Luamba Ngoma na kuna Mzamiru Yasini. Nani unatamani angeanza kwenye first 11 ya kocha Davis Fadlu dhidi ya Singida Black Stars ili Simba waweze kudominate eneo la katikati na kupeleka mashambulizi mbele?
Unajua Fabrice ni mtu mzima, umeelewa? Mechi kubwa kama zile Fabrice inatakiwa awepo. Na vile vile kama ni mimi ningekuwa baadaye kipindi cha pili Fabrice abaki, alafu angeingia yule punda Mzamiru Yasini. Unajua Mzamiru Yasini pale huwa anatembea. Unajua Fabrice Luamba Ngoma yeye ni mtu wa kumega mapande. Unanielewa? Mapande yake anajua apige wapi, atoe pale, apeleke pale. Lakini ukitaka mtu ambaye anatembea na mpira, Mzamiru pale lazima naye awepo.
Mzamiru Yasini.
Malizia punda, usiseme ni malizia punda. Maana kiundo yule ni kiungo punda.
Kwa nini Punda?
Mzigo mzito wote unabidi umpe Mnyamwezi. Sasa sisi kule Simba Mnyamwezi wetu sisi ni Mzamiru Yasini.
Mzamiru Yasini. Tukimalizia na hili, unamwonaje golikipa Pinipini Kamara leo ungetamani aanze ama aanze Aishi Salumu Manula?
Nikwambie kitu kimoja kiufupi. Simba Mungu ametujalia kuwa na makipa. Mimi sijamuona kwamba Manula ametoka kwenye line au hata yani katika makipa wale wote watatu. Akikaa Salimu na mkubali, akikaa Ping Ping Kamara na mkubali, lakini kwa sasa hivi ningependa abaki amalizie hii round ya kwanza, Ping Ping Kamara amalize mchezo huu wa leo.
Nikushukuru sana Mzee Kayoka na nikutakia kila laheri kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao utapigwa majira ya jioni, na bila shaka tutazungumza maana umeniambia Jumatatu nikutafute tuweze kuzungumzia mchezo huu na baada ya Yanga kucheza siku ya kesho.
Asante sana, nashukuru, hamna shaka. Inshallah Mungu atujalie. Asante sana.